Tu anasema jamani, nisaidieni, mke wangu ananishurutisha tuhamie kwa nyumba yenye rumu nyingi ama zaidi, yaani kwa nyumba kubwa. Kisa na maana, dadake anakuja kuishi na sisi. Mke wangu ananishurutisha tuhamie kwa nyumba kubwa, I assume ya bedrooms more maybe. Kisa na maana, dadake anakuja kuishi na sisi.
Mbona kwa nini nimekupa usome? How? Why would a lady do that?
Hivi ndio nyinyi hufanya.
So ndio maana nimekupa usome mwenyewe.
Sasa hata hii kuna kesi hapa, si unajua vile nitasema
Yaani hakuna kesi. Swali langu ni niko na mambo mawili kabla uongee na hoja mbili. Aidha huyu dada anajua kwamba mume wake ana uwezo wa wao kumwaccommodate dada yao na pia wahamie kwa nyumba kubwa. Aidha huyu mke anajua kwamba mume wake ana huo uwezo, kwa hivyo wanaweza wakahamia kwa nyumba kubwa.
whatever the case, naweza kuwa na uwezo lakini pesa hazitoshi, zina matumizi mengine.
Na the second point the second point is ndo sana kuja kwa hiyo second point ya huyu dada hapa ananikwaza. You cannot do that to your husband. Hawezi ukamshurutisha mme wako muhamie kwa nyumba kubwa eti kwa sababu dada yako anakuja kuishi na nyinyi.
Si kwamba umeona na 10,000 kwa wallet nina pesa, pengine hizo zote zimebajetiwa huyu mke jamani.
Ah. Ami hata mimi amenishinda.
Aidha sistaki aje aishi maisha wanaishi hapo, ama angoje. Huwezi mwalazimisha mumeo ati tuhamie kwa nyumba. Let's say mlikuwa mnaishi two bedroom, sasa tuhamie kwa three bedroom ama four bedroom sababu sistangu anakuja.
Ati dada yangu anakaa. No, hiyo haiwezi, haiwezi.
Ulisikia wapi?